Mtazamaji, kujifungua siku zote huwa baraka kwa kila mzazi na haswa kina mama.
Na hata hivyo, baraka ya Dorothy Muli ilikuwa tofauti, kwani alijifungua watoto watano kwa mpigo.
Japo mama huyo miaka 33 kutoka mtaa wa Embakasi alimpoteza mwanawe mmoja na kusalia na watoto wanne, safari hii inampa changamoto ya kipekee ya ulezi kwa kifungua mimba wake wanne.
Kwa mtazamo wa haraka unaweza kusamehewa kwa kudhani wanawake hao watatu kila mmoja anabeba mtoto wake. Lakini ukweli wa mambo ni kuwa watoto hawa wanne wote ni wa Dorothy Muli. Ni takriban mwezi mmoja sasa tangu alipojifungua. Anapowalaza kitandani, uso wake ni mchanganyiko wa furaha na wasiwasi. Furaha kwa baraka ya watoto wake wanne waliobaki na wasiwasi kuhusu jinsi atakavyowalisha na kuwahudumia. Hata hivyo, wasiwasi unamgusa kuhusu mwanawe watano aliyejifungua, licha ya picha za awali kuonyesha alitarajia watoto wanne.
From the first scan ilionyesha watoto wanne, na hata zile zingine zote zilikuwa zinaonyesha watoto wanne. Sasa nilipopelekwa theater nilikuwa najua ni watoto wanne. So process ikaanza, procedure ikaanza, wakatoa watoto wanne, lakini vile surgeon alimaliza akasema kuna mtoto mwingine, akatoa mtoto mwingine watano.
Huku akiwaelekezea wanawe macho nyumbani kwake Embakasi, anayatupa macho kwenye nafasi hii iliyotupu, nafasi ambapo mwanawe watano angefaa kuwa. Dorothy anasema pindi alipotoka chumba cha ICU alishtuka na habari kuwa mwanawe mmoja alikuwa amefariki.
Alikuja akaniambia, umeambiwa mmoja alipass? Nikamwambia hapana. Akaniambia mmoja alipass.
Nikapata amewekwa oxygen. Tuliongea na akaniambia walikuwa watano na mmoja yuko. Mimi nikaacha mother hapo na nikaenda, tulienda na yeye. Tukaenda nursery.
Na hata wanaposhukuru kwa baraka ya pacha hawa, safari ya ulezi kwao ni ya kipekee, kwani Dorothy hana uwezo wa kuwanyonyesha wanawe wote na hata gharama za huduma zao ni nzito mno. Givens Chanzu, Runinga ya Citizen.